Mara nyingi tukizungumzia mahaba watu tushangaa, wasema shekhe gani huyu anazungumzia mahaba na nini, yahusiana nini mahaba na dini na ushekhe? Kwani mashekhe hawafai kupenda? Mahaba ni kitu haramu katika dini? La wallah, bali hakuna watu waliopiga mifano mikubwa katika mahaba kama hao maulama. Al-Imam Adh-Dhahabi anaeleza kisa cha Al-Imam Abdurrazzaq As-San'ani katika maulama wakubwa wa hadithi, kati yake yeye na wanafunzi wake. Anasema safari moja wanafunzi walimkosea Imam Abdurrazzaq As-San'ani. Imam Abdurrazzaq katika maulama wakubwa wa hadithi, mwenye kitabu Musannaf Abdurrazzaq, kitabu kikubwa katika hadithi. Asema walikosana, yani walimkosea wale wanafunzi Imam Abdurrazzaq As-San'ani, wakatoka wakaenda kwa wakubwa pale mjini, yani watu wazima wasomi, wakaenda wakaambia, bana, katuombeni shufaa kwa imamu, tumemkosea, arudi kutusomesha. Kwa sababu alipomkosea imamu alisema siwasomeshi tena, siwasomeshi. Wakaenda kwa watu wazima, watu wazima wakamfuata Imam Abdurrazzaq Sanani, wasamehe, rudi wasomeshe. Akakataa Imam Abdurrazzaq Sanani. Wale mabwana wakaenda kwa wanachuoni, katuombeeni shufaa. Walipokwenda kwa wanachuoni, wanachuoni walipokwenda kwa Imam Abdurrazzaq akakataa pia, hakwenda kuwasomesha. Baadaye kawajia fikra, akasema kwa nini tusiende kwa mama watoto, twendeni kwa mke wake. Wakaenda kwa mke wake, akamwambia tuombee shufaa kwa imam, tumemkosea lakini haturudi tena, arudi kutusomesha. Mabwana siku ya pili wakienda, wanampata imamu amekaa yuwasubiri. Wakashangaa, mpigwa na mshtuko, inkuwaje tumkutumia wote wale hukuja? Akatoa ubeti wake wa shairi akisema, laisa shafi'u alladhi ya'tika mu'tazira mithla shafi'i alladhi ya'tika uryana. Asema shafii anayekujia akiwa amevaa nguo haiko sawa na shafii anayekujia akiwa uchi hajavaa. Haya maneno kama ingekuwa hayakutajwa katika vitabu na kunukuliwa katika maulama, kutoka kwa maulama, tungesema wamezuliwa, lakini inajulisha namna gani walikuwa na mahaba na wake zao, mahaba ya daraja juu, lakini alikuwa ni mahaba tu akhyar, wanawapenda kwa mahaba ambayo kwamba haivuki mipaka. Kuna wengine wamependa.